Kwa majina naitwa Oria Tibim, Senator wa Siaya 2027. Oburu, nataka kuenda kwa mada yenye nasema ya kwamba eti term limit ya Mr. William Arap Chirchir Ruto iongezwe. Na hii kitu sio ya William Samoei Ruto yote peke. Hii ni hadi wabunge, masenate, magavana, ma MCAs, ma women rep. Obvious wawezi kata kupitisha hii bill. Mnatuona kama matako zenu. Unajua mimi nimekasirika sana, mtu analeta petition ya kuongeza term limit. Kama saa hii ndio ni 2 years William Ruto uko kwa kiti, 2 years. Watu wanalia hivi. Sasa hizo 7 years unaambia nani? Unaambia nani? Yaani Ruto wewe usikiaje maneno? Yaani 7 years unataka 7 years. Saa hii ni 2 years watu wanalia hivi. Mumetoka na mambo ya kuimpeach Rigathi Gachagua, munatuletea tena mambo ya ati petition ya kuongeza term limit. My friend, mimi sio bibi ya mtu. Hii kitu kama mumejaribu kupitisha kitu kama hii, then tutang'ang'ana na nyinyi vibaya sana.
Kumbe bwana yako alikufa Chira. Chira alikufa. Bwana ya Chira.
Tutakosana na nyinyi vibaya sana. Unasikia? Watu wamekasirika. Nyinyi munaleta mambo za ujinga hapa. Munaleta mambo za ujinga. Kazi hamuwezi kufanya. Hii miaka 2 watu wameumia. William Samoei Ruto mambo yake ni kukopa pesa China, kukopa pesa Beijing, kukopa pesa Amerika. Then analeta matako Kenya. Anataka sisi ndio tu tax, sisi ndio tulipe hizo pesa. My friend, my friend, hii ni Kenya, hii si Uganda. Na sisi tutakuambia ukweli. Tutawaambia ukweli. Hata kama sasa umepanga kuua Oria, jua Oria kuna watoto wa 6 nje.
Wewe hauna mutu na ulio uko na nini wewe?
Watachukua mkondo yangu. Unasikia? Watachukua mkondo yangu.
Wewe unauliwa uko na nini wewe?
Kwa sababu sisi hapa tunatetea wananchi. Tunasema chenye tunaona si ukweli.
Wanatetea wananchi ama wanatetea Gachagua?
Hakuna venye unaweza tuletea.
Gachagua ni mwananchi.
Hakuna venye unaweza tuletea unataka term limit. Kama saa hii ba Senate walimpeach Rigathi Gachagua for nonsensitive reason. Ule mjinga mwenye aliletwa kwa parliament answers questions. Kwa nini anaona Rigathi Gachagua impeachiwe? Akaulizwa maswali mingi. Ile mali ya Gachagua hoteli uko na shida nayo? Ana shida nayo. Na yeye ndiye alikuwa analeta hizo vitu. So saa hii munataka kuimpeach Rigathi Gachagua. Hey, mutulete Kindiki. Na Kindiki ndio alifanya mavijana wetu, mabradha zetu, masista zetu wakakufa.
Alex Masai.
Na Rex tukazika. Tena huyu ndio mnataka kuupisha eti akuwe deputy president. Kenya gani?
Kupisha, kupisha.
Hii sio Kenya yetu, my friend, sio Kenya yetu.
Kupisha ama kuapisha?
Maviongozi yenye tunachagua ni very useless. Hakuna kitu wanafanya. Kuweka tu matako. Karen Nyamu mambo yake tu kucheza tu kwa Senate.
Wetangula anachungulia.
Nakulilia Samido. Hizo matako zako unatigiza tu Senate hapo.
Maji tupu.
Maji tupu.
Nilimwambia kama unaona hizo matako zako ni mzuri, nilete Oria Tibim nitashughulika nazo.
Ni mawaru. Ai!
Kwa sababu hizo ndio vitu unaona inakufurahisha hapo Senate. Leta hizo matako kama unataka ichezwe.
Hiyo na Riba News watapost hiyo sasa.
My friend, hatutaki mchezo hapo Senate.
Watakata hiyo ndio watapost.
Onya Riba News.
Hapo Senate, hapo Senate.
Riba News anapost vitu kama hizo.
Hapo Senate tuliwaleta, tuliwaweka hapo mtufanyie kazi. Sio mambo ya kukatiwa hapo.
Riba News sijui ni nani. Ile siku nitajua.
Osoro mambo yake ni kucheza tu kwa Senate, kukimbia tu kwa kila kiti, anakaa mwanamke mwenye ako kwa leba, kuguza Sabina Chege, kuguza Esther Passaris Osoro.
Wacha aweke. Siku moja atapatikana. Nani? Nani?
Hizo ndio kazi zake na kucheka cheka tu.
Oria live dakika moja.
So nikimalizia, namalizia nikisema hivi, Rigathi Gachagua sio lazima ukuwe deputy president.
Hey. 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 Ha?
Unasikia? Wachana na hao watu then ukuje ground to deal na hao. Hizo ni mapuppets.
Gachagua aende wapi?
Hao ni mapuppets. Kama wanaona hiyo kiti ni kubwa sana, wawachie. Hey, then huyu Kindiki to deal na yeye. Kama ni pesa pia sisi tutajifund sisi mwenyewe. Jua walisema eti Rigathi Gachagua ndiye alifund majenzi.
Oria malizia.
Rigathi Gachagua kama alifund majenzi, wacha nipe Rigathi Gachagua namba yangu ani refund.
0768 84 76 89 ni refund sasa.
Oi. Oi. Hey, wewe ni Gen Z.
Fund me kwa sababu wanasema ulitufund, sasa tupe pesa. Hatutaki hizo mchezo yenye mnatuletea sisi kama wananchi. Na wa pastors, mabishop, stay away from politics. Nyinyi sahi Ole Sapit anasema eti yeye hiyo term limit yeye hawezi kubaliana na pastor na bishop, inaendana wapi na term limit?
Sawa.
Wewe ombea watu, tisha sadaka.
Time Nuru.
Hiyo ni kazi yetu. Ukishapewa zako kidogo utanyamaza. So sisi tunajua unatetea tumbo yako. Asante sana.
Fikiria kwa hii akili yako. Unaona hiyo akili yako? Hakuna kitu kingine unafikiria. Watu ni wagonjwa hapa Mama Lucy. Vitanda haziangaliwi, hazitengenezwi. Watu wanalala kwa kitanda moja watu wawili. Mashine hazitengenezwi. Lakini wewe usiku na mchana unafikiria venye utafanya, venye utarudi miaka 7, venye utaenda miaka 7. Hizo ndio vitu zenye unafikiria, na kuimpeach watu, na kuimpeach watu, na kuiba pesa na kuweka kwa mfuko. Mimi nakwambia sijui ni kuchizi unachizi ama ni nini. Ruto ni kuchizi unachizi ama ni nini? Because ukikuja hapa hivi, ulikujanga ukajitetea, wewe ni mtu mzuri sana. Ulikuja ukajitetea, saizi unaona venye mapasta hata umeanza kuwaruka. Umeanza kuruka mapasta kabisa. Mapasta hata uwaoni ni watu, nao ndio walifanya hata uingie hapa. Hauonekani ukiwa hata wakiwa watu. Nakwambia Ruto, wachana na ujinga na wachane na umama. Wachana na ujinga na wachane na umama yenye uko nayo. Uko na umama nyingi saa hii. Na nilikwambia mambo ni matatu. Ruto, nilikwambia mambo ni matatu. Uhame Kenya, ama uende mbinguni, ama uende jela. Hizo ndio mambo zenye unafaa ujue. Tumechoka na wewe. Tumechoka na wewe kabisa Ruto. Na mambo ni hiyo matatu. Hakuna kitu kingine ati tunaongea. Hakuna urudi ati juu ya meza utuambie sijui nini. Better tuende partyless, leaderless, tukue hivyo. Hakuna mambo ingine tunataka kuongea. Tumechoka na nyinyi. Na tunakugodha kugodha. Hatuna huo. Nakwambia utazega. Ni lazima uzege. Na mambo itakuwa uta. Hakuna mambo ingine tunaongea. Unasikia? Uzege ukiendanga. Unaona marotejo za kwenda kwenyu Sugoi. Hatukuna huo. Hatukuna huo hiyo mambo yako. Hiyo ujinga. Uko na ufala nyingi kwa akili yako. Uko na ufala. Na ninakwambia utaenda mbinguni, hata si mbinguni, unaenda hela. Unafai uende hela wewe. Wewe Kenya ulifanya ukaua mpaka watoto, haunanga huruma sana. Hauna huruma na watu wa Kenya. Mumeua watu wengi sana. Na hii mambo yako ya kukidnap watu kwa hii government yako na kusema unataka kwenda miaka 7, hatutaitikia.
Hapo wana kidnap watu.
Unakidnap watu sana wewe. Umekidnap watu, unachukua tu masubaru unawaambia enda kona fulani, enda Githurai, enda wapi. Hizo ndio vitu zenye tunaona tu ukifanya. Enda kwa Uhuru chukua mtoto wake, enda kwa ule asola fulani chukua mtoto wake, enda umuue. Hiyo ndio kitu yenye unafikiria. Enda uchukue pesa ya ule mama mboga, enda uchukue ile pesa ya ule mama mboga kia raping. Hizo ndio vitu zenye unafikiria. Hakuna kitu yenye unaweza fikiria kwa hiyo nini, hiyo ubongo yako. Hiyo ubongo yako hakuna kitu kingine unafikiria nayo. Wewe ukikuja kwa ground, ulikuja ukadanganya watu bottom up, bottom up. Hakuna kitu kingine ulikuwa unafikiri. Bottom up. Mraia akaamuka ndio. Akaamka na bottom up. Hakufikiria kitu kingine. Tukaanguka nayo. Kuanguka nayo. Saizi tena ndio hiyo umekuja kutuchocha. Kwa mimi nashangaa mambo yako yenye unafikiria sana Ruto. Hiyo ubongo yako tabu fikiria sana. Na nimekuambia mambo ya kuimpeach Gachagua sasa imetuuma. Na kuambia utazega ukizeganga hatukuna huo. Hatukuna huo kabisa. Na hiyo akili yako ufikirie sana. Ufikirie unatumia akili ama unatumia macho.